Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea kuhusiana na masuala yanayohusu uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Na kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Leo nataka kuongelea ni namna gani hii mipira ya uzazi namna ilivyohusika kuua watu weusi. Mipira ya uzazi au kondom, namna zilivyohusika kuua watu weusi. Kuna kitu kimoja ambacho nataka uweze kukielewa, kwa sababu dini na zenyewe zilitumika sana kusababisha watu weusi kuweza kufa. Kwa nini? Kwa sababu tunajua, ndo maana unajua kuna ile kauli yangu nasemaga kuwa ignorance of history makes you a victim of deceit. Yaani kwa maana kwamba kuto kuijua historia kuna kufanya wewe uwe muhanga wa udanganyifu, kwa sababu kwa karne na karne mtu mweusi amekuwa akiwindwa. Kwa decades kadhaa mtu mweusi amekuwa akiwindwa ili aweze kuuawa. Na nitakurudisha nyuma nyuma kidogo, mwaka 1974 kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Henry Kissinger, alikuwa ni katibu kiongozi, ni chief secretary wa United States of America, USA. Huyu bwana alipewa ni kazi fulani aliyokuwa amepewa na rais wa Marekani kipindi hicho, alikuwa anaitwa Richard Nixon. Akawa amepewa kazi fulani kwa sababu baada ya vita vya pili vya dunia walikuja kugundua kuwa population duniani inaongezeka kwa spidi, hususan ya watu weusi. Kwa hiyo akapewa sasa hiyo kazi kuwa afanye study, na akifanya hiyo study, nilishawahi kuiongea hapa, nairudia ili nikurudishe kwenye historia, alafu nije kuongelea ni kwa namna gani ambavyo sasa condom zinahusika sana au zilihusika sana kuua watu. Umeona, yani kuua watu kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana nataka niongee hapa. Kwa hiyo yeye alifanya study yake ya kutosha, akafanya study na hiki kitu kiko tu hata kwenye internet. Nenda kwenye internet, andika NSSM 200, NSSM 200, ile 200 ya 200, yani manake hiyo ni National Security Study Memorandum, ndio kirefu chake. National Security Study Memorandum ndo NSSM 200. Utaona, utapata hiyo iko huo mpango namna ulivyokuwa, ambao mpango huo ulikuja kutekelezwa kwa sababu ule ulikuwa ni utafiti, lakini mwezi wa 12 Disemba mwaka 1975 ukapitishwa, ikawa ni mswada ambao ulipelekwa na ukapitishwa, basi kikawa ni kitu ambacho kiko tayari kisheria katika serikali ya Marekani kwa ajili ya kuua watu. Ndo akaja nayo mawazo ya kutumia chakula kama sumu. Ndo maana tuna hizi mbegu za kisasa, hizi GMO, genetically modified organism, kwa maana kwamba ni mbegu zinazochukuliwa na kwenda kutengenezwa maabara, kwamba hizi ni mbegu za muda mfupi na zinavumilia ukame, na ukame ambao wao wenyewe wameusababisha. Kuna mambo mengi sana chini ya carpet, lakini hauwezi ukayaongea yote hapa kwenye mtandao. Wataondoa hizo video na mwisho wa siku wewe mwenyewe wataanza kukutafuta. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha na ulimwengu unadanganywa sana sana sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hivyo, lakini kwamba watatumia chakula kama silaha ya kuua, lakini watatumia dawa hizi kama silaha ya kuua, watatumia chanjo mbalimbali kama silaha ya kuua watu, lakini pia vile vile watatumia mambo ya kisiasa haya kama silaha ya kuua watu, na pia vile vile watatumia yani vitu vingi ambavyo walikuwa wameviongea. Ndio maana leo unakuta kuna vyakula hivi vya nini vya masupermarket. Sio vizuri sana ukaendelea kwenda kununua vyakula supermarket. Kuna vitu vya kununua sawa, lakini sio kila siku. No, nunua mihogo yako, nunua viazi vyako, nunua ndizi zako, pika mwenyewe, kula, nunua mahindi au nunua unga ambao unajua kabisa huu unga haujatengenezwa na sio unga wa yale mahindi ambayo ni chotara. Ndivyo ambavyo utaijali zaidi afya yako. Kula vizuri nazi hizi na nini, basi afya yako itakaa vizuri sana na utajiona ni mwenye nguvu, kwa sababu anasema kadri mtu anavyoendelea kukua, kuwa mtu Mzima, seli zinazozalishwa ni chache kuliko zinazokufa, ndio maana mtu anazeeka. Kwa kuna vyakula vinavyosaidia seli zako za mwilini kuboost seli zako za mwilini uweze kuishi maisha marefu. Lakini bado hawa ndugu zetu wao walienda kwenye mifumo hiyo yote, wakakamata mifumo ya chakula, mifumo ya uchumi na mifumo ya kisiasa, mifumo yote ya kiteknolojia wakaikamata kwao, wakaiwahi kwa mbele, na baada ya kuiwahi kwa mbele ndio maana unakuta hauwezi kufanya chochote kile. Kwa ndio maana nimeanzia mbali. Sasa nakuja hapa kuwa ukienda nchini Marekani kwenye jimbo la Georgia, kwenye jimbo la Georgia ndipo makao makuu ya Freemason yalipo, kwenye jimbo la Georgia. Na hata ukienda kwenye internet, nenda kwenye Google wewe mwenyewe utaona, kwa sababu vitu hivi navyoongea mtu mwingine anakaa kuniambia hizi ni story unatudanganya. Nenda mwenyewe kwenye internet, uzuri sasa hivi huwezi kumdanganya mtu, anaingia kwenye internet anaangalia. Andika Georgia Monument. Andika hivyo Georgia Monument, utaona pale wao wametengeneza mawe hivi makubwa, mawe mawili ambayo mawe haya yamekaa kama vitabu, kama kitabu hivi. Haya mawe mawili wameandika amri 10 za Freemason. Na wakati huo wanaandika watu duniani hatukuwa bilioni 7 point kadhaa kuelekea bilioni 8. Walikuwa watu tu, yani wakati huo wanafanya hiyo mipango yao, watu walikuwa bilioni 5. Kwa wao wakaamini kuwa ulimwengu umejaa, na kama ulimwengu umejaa unatakiwa upunguzwe, lakini hawa watu wanatakiwa wapungue, hususan maskini wafe. Kwa nini? Kwa sababu masikini hawana mchango wote ili wabaki matajiri. Kwa wapunguze idadi kutoka watu bilioni 5 warudi mpaka milioni 500, wabaki matajiri tu basi. Na ndiko tunakoelekea, kwa sababu huko tunakoelekea ni marobot ndio yatakuwa yanafanya kazi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukabadilishwa kuwa robot, ukaingiziwa kitu fulani ambacho hicho kitu kaingiziwa chip fulani ambayo hiyo ikiingia mwilini basi wanaweza kucontrol taarifa zako na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa ndipo hapo walipotengeneza gonjwa la ukimwi. Narudi kwenye pointi yangu niliyosema dini na zile zinasaidia kufanya watu wanakuwa wajinga na wapumbavu. Kwa sababu mimi ninakumbuka wahubiri wengi huwa wakihubiri kuhusiana na ukimwi, wanahubiri kuwa ni pigo kutoka kwa Mungu, kwa sababu wanadamu wamezidi sana uzinifu. Well, naomba mimi na wewe tuongee kitu kimoja. Ni mzungu gani uliwahi kumuona amekonda hivi amekuwa skeleton eti kwa sababu ya ukimwi? Mzungu yupi uliwahi kumuona? Swali langu ni hili hapa. Je, watu weusi ndio wana dhambi sana kuliko wazungu? Watu weusi ndio ni wazinifu sana kuliko wazungu? Wazungu ni Biblia inaongea, wazungu ni wafiraji, wazungu hawa ni mashoga, wazungu hawa hawa ni wasagaji. Alafu leo unaniambia mtu anayepata ukimwi ni mtu mweusi kwa sababu huyu mtu mweusi yeye ni mtu mwenye dhambi sana. Ni jambo ambalo halikubaliki. Wazungu wanaoana mpaka na mbwa, wanaoana. Mzungu mmoja nilimuona anafanya mapenzi na nyoka, chatu mkubwa hivi. Imagine watu walivyochafuka, yani watu walivyoharibikiwa. Hata huku kwetu tuna Mungu, sio kule kwao. Kwa hiyo unaweza ukaona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo sasa walichokifanya, kuna points hapa nitaendelea kuzielezea. Walichokifanya wakachukua, yani waamini, wakatengeneza huu ukimwi. Na walivyotengeneza huu ukimwi wakaanza kuwa inject watu huku South Africa. Na baadaye wakaanza kusema kuwa, yani unaenda hospitali unapigwa sindano, unaambiwa tu hii ni dawa, lakini kumbe ndio umeingiziwa ukimwi ndani ya nini? Ndani ya mwili. Alafu ule ukimwi umeutengeneza kwa namna ambavyo sasa unaambukiza kwa namna ya damu, yani damu kama damu. Alafu ukatengenezewa hofu kubwa. Yani ile hofu, yani unaona mtu akienda akipima akiambiwa ana ukimwi, anaona tayari ameshakufa na watu wanamwimbia tayari pale. Kwa ikatengenezwa nini? Ikatengenezwa na hiyo nini? Hiyo hofu sasa. Kwa hiyo wakaanza kuwa inject watu wapi? South Africa. Lakini kwa nini walianzia South Africa? Walianzia South Africa kwa sababu South Africa sasa hivi hawana mbegu za asili. Tanzania tunazo, lakini na chotara pia na zenyewe hivyo hivyo pia zinaingia.
Lakini wakaanzia wapi? Wakaanzia South Africa kwa sababu yao ya kuanzia South Africa ni kwa sababu Afrika Kusini hawana mbegu hizi za asili, wana mbegu ambazo ni chotara, ni GMO. Ukienda apples GMO, ukienda okay, hata juzi hapa kuna kipindi niliwahi kufanya kuwa jamani, hebu tuwe makini na haya maapple yanayotoka South Africa kwa sababu kule hakuna mbegu za asili tena. Ni nini tunaambiwa apples zote zinatoka wapi? Au kwa Kiswahili tunaita tufaa, zote zinatoka wapi? Zote zinatoka South Africa. Lakini sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kuwa ukiangalia hayo maepo ni GMO, ukiangalia hata majani ni GMO, ukiangalia mahindi, ukiangalia ngano, maharage, ukiangalia mpaka ng'ombe wenyewe, yani wanakula majani ambayo ni GMO, yani mpaka kiasi kwamba inasababisha mpaka wanaume tena nguvu za kiume zinakuwa hamna. Kwa hiyo sasa ikaja ikagundulika, kwa sababu kuna dokta mmoja alikuwa anaelezea kuwa walitengeneza, unajua hawa wazungu na wao ndio ile wasema shetani akizeeka anakuwa malaika. Yaani anaenda kwa sababu ya maovu walioyafanya mengi, anakuja baadaye huko sasa anaanza kuandika vitabu, anaanza kutoa siri ni namna gani wanaua watu. Mtakumbuka hata mzungu mmoja, nimemsahau kidogo jina, walioshiriki kwenye mpango wa kumuua Bob Marley, kwa sababu Bob Marley alikuwa ni mwanaharakati anayefanya harakati kupitia music. Kwa hiyo hawa watu walipomuua Bob Marley miaka mbeleni huku baadaye, huyu bwana huyu mzungu sasa baada ya kuwa amezeka ndo akaja akatoa hiyo siri kuwa kumbe Bob Marley alikuwa anapenda kucheza nini? Kucheza mpira. Kwa hiyo wakamletea kiatu cha michezo, na walipoleta kile kiatu, kumbe wameplant kasindano kadogo huko ndani kwenye kile kiatu na wamekawekea kansa. Kwa hiyo jamaa alipovaa akaona kama kitu kimemchoma hivi, ajua ni kawaida ya nini ya viatu, labda ni uzi labda na nini hivyo. Kumbe ndo kansa ikaanza kumtafuna pole pole, akaja kuadmit ameshazeeka huyo daktari. Kwa kuna daktari huyu pia ambaye aliadmit kuwa walitengeneza hizi mbegu ambazo walizifanyia majaribio ambayo ni tunaita ni biological weapon, ni nuclear weapon, yani chakula. Mtu anakula chakula, lakini kile chakula kikiingia mwilini kinaenda kuua seli za mwili na kumfanya huyu mtu awe dhoofu. Ndio maana sasa ukimwi ukija ukiingia ndani ya huyu mtu, huyu mtu hawezi kusurvive. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, unapokuwa unaumwa ukaenda dukani ukapewa dawa, zile dawa hazikusaidii, hazikuponyi. Unatakiwa uelewe hiki kitu, sio dawa zinazokuponya. Kinachokuponya ni yani ile dawa inaupa mwili wako nguvu ya kupambana, yani zile kinga zako za mwili ziweze kupambana na ule ugonjwa ulioingia. Ndio maana mtu anayezingatia lishe bora hautakaa usikia na umwa umwa. Ndio maana unaambiwa bwana, unasikia hali ya mafua mafua hivi na nini, wewe bwana piga sana tangawizi, malimao sana, piga sana machungwa kwa sababu ni vitamin C na hivyo. Umeona kwa nini? Kwa sababu hivyo hata ugonjwa ukija unakuta kinga za mwili ziko freshi na ziko fiti kupambana na ugonjwa utakaoingia. Kwa hiyo sasa ikawa inawaua sana hawa watu wa nini, watu wa South Africa, kwa sababu ya zile mbegu ambazo huyu mzungu alikuwa anasema wamezifanyia majaribio kwenye mwili wa watu weusi. Yaani hizi mbegu mzungu akila yeye hazina shida, lakini akila mtu mweusi zinamletea shida. Uone sasa namna ilivyo hawa watu. Yaani maana mtu mmoja aliwahi kuniuliza, sasa kama unakataa hivi vyakula vya South, mbona na wazungu wenyewe wanakula? No, waliotengeneza wana mipango yao, wanaijua, wanajua vizuri. Uliona kuna klipu moja ilikuwa inasambaa mitandaoni ikielezea, bwana mmoja alikuwa anamuelezea Bill Gates kuwa anaamini kuwa dunia imejaa watu bilioni 3 angalau waondolewe duniani, kwa sababu tena hasa hasa watu weusi au Waafrika, kwa sababu hawana mchango wowote katika maendeleo ya dunia. Kumbuka ule mpango niliokuambia Georgia Monument, kuwa wanataka kupunguza idadi ya watu duniani kutokea hiyo bilioni sasa hivi tuko 7 tunaelekea 8, irudi iwe mpaka milioni 500, matajiri tu ndio wabaki. Kuna movie fulani kaitafute inaitwa Kingsman. Katafute, kuna Kingsman 1, part 1 na part 2 nafikiri. Kaitafute ile movie. Ukiangalia ile movie, unajua wenzetu hawarekodi movie kukufurahisha, no. Ukiangalia ile movie ndio utaelewa hiki ninachokiongea ni kitu gani ninachokiongea. Tafuta movie inaitwa Kingsman. Kingsman alicheza huyu Samuel nani? Samuel L. Jackson. Samuel L. Jackson ile ya kwanza.
Na ya pili akaendelea kijana mwingine ambaye alikuwa anapambana na Samuel L. Jackson, ambaye yeye alikuwa anataka kureduce population ya watu kwenye hiyo movie, alafu ili wabaki matajiri tu na kuwawekea vitu fulani fulani. Kwa ni as if walikuwa wanatabiri kitu kinachoendelea kama kinachoendelea sasa hivi cha hii tauni iliyoko duniani na huu mwarobaini wake tunawaambiwa mwarobaini, alafu ndani ya mwarobaini kuna vitu vimewekwa humo vya kuingizwa kwenye mwili wako ili waweze kukumonita wewe. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa pointi yangu, nisiende mbali sana. Pointi yangu hii hapa. Tanzania, Zambia na Afrika Kusini ni nchi ambazo zilikuwa zinatumia sana hii mipira condom, wakiamini kuwa ukitumia condom hautapata maambukizi ya ukimwi. Lakini kabla sijaielezea hiyo, nirudi hapa huku Afrika Kusini, jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara kuna kitu kinafahamika kama BLS States, ambayo ni BLS States ni inafahamika kama Botswana, Lesotho, Swaziland and South Africa. Ya, sasa haya mataifa matatu ambayo ni Botswana, Lesotho na Swaziland, mbegu zao huwa wana import kutokea South Africa. Kwa na wao pia hawa watu wanatumia GMO, genetically modified organism, kwa maana kwamba ni virutubisho vilivyoongezewa vinasaba. Yes. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu ya mmea unakuwa na DNA. Kwa ile DNA inavunjwa, na ikivunjwa inaletwa hii DNA iliyotengenezwa kwenye maabara kwenda humu ndani. Na humu ndani waweza wakaamua kwenye ile DNA wakivunja, hii wanayoiweka ili mbegu iwe ya muda mfupi. Utaona ni mbegu iko vile vile. Ili mbegu iwe ya muda mfupi, wanachokiweka mle ndani wanaweza wakasema labda tuweke kifafa kidogo, labda tuweke na ugonjwa mwingine labda wa mtu, unaona mtu anazaliwa lakini ana ugonjwa fulani ule wanaita autism, yani kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hasa hasa ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, nisikilize sana hiki ninachokiongea hapa kwa sababu ni muhimu. Tunapeana elimu na elimu hii ni muhimu sana sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya zile mbegu ambazo mtu akila zinakuwa kama ni nuclear weapon ndani ya mwili wa mtu, biological weapon tunaita. Ndio maana ugonjwa ukija, hata huo ukimwi ukija, ni rahisi sana kumuua huyu mtu. Ndio matokeo yake tunakutana tena na wahubiri wanatuambia Mungu anatuadhibu kwa sababu tumetenda dhambi. Swali langu, kati ya mzungu na mtu mweusi nani ana dhambi? Mtu mmoja alisema tu wazungu bwana wale ni watakatifu. Siongelei mimi wazungu wote, naongelea wazungu walioko kwenye system, wanaotaka kwa system ya Freemason, maanake ndio hivyo nachoongelea, ambao wanataka kuhakikisha amani ya ulimwengu hakuna, ndio nawaongelea. Siongelei wazungu wote ni wabaya, no, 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 no. Kwa hiyo sasa, mataifa haya matatu nimekutajia, taifa la Tanzania, Zambia na Afrika Kusini. Haya mataifa matatu yalikuwa yanatumia sana kondom. Na katika kutumia sasa hii mipira hii, ndio mataifa ambayo pia yakawa na maambukizi makubwa ya ukimwi. Mpaka unashangaa ni nini? Kumbe ndani ya ile mipira miaka hiyo, sio sasa huku sasa hivi watu wafikiri washa nini. Miaka hiyo ndani ya hiyo mipira wakawa wameweka hivyo virusi sasa humo ndani. Yaani wameweka ugonjwa ndani ya huo mpira. Naongea hivi kwa sababu Kongo wao walisema no, sisi hatutaki kutumia hii mipira. Kwa nini hatutumii hii mipira? Hatutumii hii mipira kwa sababu wao walichoongea, jamani, na nukuu walichokiongea. Walisema hata chakula ukila kwenye mfuko chakula hakinogi. Kwa sisi bwana itakuwa ni hivi hivi, hatutaki hiyo mipira. Ile mbinu ya wale watu kuua watu ikawa haijaigiana hapa kwa Wakongo. Yaani ikawa imekataa kuingia, imekataa kuvaa. Na Wakongomani unajua wanazaa sana. Yaani mtu mmoja watoto 10 si jambo la ajabu. Watoto 7, mtu ambaye ana watoto wachache sana 5, 6, yaani kwao sio jambo la ajabu kwa sababu ni watu ambao wanazaliana sana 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 Wakongomani. Na kule walikuwa hawana maambukizi ya ukimwi. Sasa hawa wakubwa hawa wakaona ile mbinu yetu kumbe haijaingiana pale Kongo. Walichoamua kukifanya, wakaamua kupeleka Ebola. Wakaipeleka Ebola kwa sababu hii ya ukimwi hii imekataa. Hawa jamaa wamekataa kufa polepole hapo. Kwa hiyo sasa hawa tufanyeje? Ngoja tuwapelekee hiyo kitu ambayo ni balaa ambayo yenyewe hiyo ikimpata tu mtu hivi hivi anakufa tayari.
Na unajua kwa sababu ya situation ya ndugu zetu Wakongomani ambao haya mataifa makubwa ya nje ndio yanaleta fujo pale ili waweze kuiba yale madini kwa sababu ya vita hivi vya hapa na pale, hivi vya hapa na pale. Unajua ufugaji sio sana. Kwa hiyo mara nyingi ni nyama za porini, na ukienda maeneo mengine wanakula nyani. Kwa hiyo sasa wakaamua hawa watu waende pale Kongo kama watalii, na kama watalii wawape kama vyakula wale nyani wale, wawape kama swala hawa nyani wale, na baada ya kula hawa wa Kongo sasa wakienda kula ile nyama ndio wanakuja wanavamiwa na Ebola. Ndio maana ukasikia Ebola ilianziaga kwa nyani. Ni mipango ambayo wanaenda nayo sana. Kwa hiyo walitumia sasa, ndio maana nikasema hii mipira hii ilitumika sana sana kuua watu huko Afrika. Ndio maana maambukizi ya ukimwi yakawa makubwa sana Tanzania, ukienda Zambia, nenda Afrika Kusini, kwa sababu ni watu ambao hizi nchi ndio nchi zilikuwa zinatumia sana nini? Zinatumia sana hii mipira. Matokeo yake haujawahi kusikia kesi mtu anasema sijawahi hata siku moja kutoka nje ya ndoa, lakini nimeenda kupima na kutwa na ukimwi. Haujawahi kusikia kesi za namna hiyo. Ni kwa sababu wanaelewa wanachokifanya. Na ndio maana kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Dr. Sebi, alikuja akagundua dawa ya ukimwi na akatibu watu zaidi ya 200 wakapona ukimwi, lakini matokeo yake aliuawa. Marekani sasa hivi ukitaka kwenda Marekani kama una ukimwi haina shida. Ukienda kule unafika unapewa vidonge, awamu ya kwanza unapewa, awamu ya pili umeshapona, yani we ni mzima kabisa. Sio kwamba dawa hawana, no, ila wana mipango yao. Siku nyingine nitakuja kuelezea ni namna gani huwa wanawanunua masayantisti, wanawanunua wanasayansi nguli, wale watafiti wanaofanya utafiti wa mlipuko wa magonjwa, alafu wanawanunua na kuwalipa hela nyingi sana, ili utafiti wowote watakaofanya kabla hawajaupeleka duniani waweze kuwapa wao kwanza, alafu wao ndo waweze kucontrol ili waweze kuuza dawa na nini. Kwa magonjwa mengi ni biashara kwao. Ndio maana ya namna hii. Ndio maana unaweza ukaona sasa tuna malaria, kuna ukimwi, kuna ndio hivyo sijui vipindupindu, sijui kuna Ebola. Ni dawa tu zinafanywaje? Dawa tu zinatengenezwa, zinauzwa. Na wao wanasemaga mgonjwa anayepona sio mgonjwa mzuri, kwa sababu leo wewe ukipona mwenzako akale wapi? Ndio maana wanasisitiza hizi dawa za mitishamba ni dawa nzuri sana kuliko dawa za viwandani, kwa sababu zile zimetengenezwa kwa namna ya kutibu hiki na kusababisha hiki kingine, ili urudi tena ukanunue dawa vile vile. Kwa hiyo nipende kukuambia Dennis Mpagaze anasema hivi kuwa zamani wazee wetu walikula chakula kama dawa, leo tunakula dawa kama chakula. Mtu amerundika madawa kibao, yote madawa ya kiwandani. There is no way, yanaharibu afya yako. Lakini dawa, nenda kachukue dawa zile za mitishamba. Kwa nini dawa za mitishamba? Ni dawa za mitishamba kwa sababu mwili wako wewe umetokana na udongo. Mungu amekuumba kutoka kwenye udongo. Kwa hiyo kama Mungu amekuumba kutoka kwenye udongo, ukichukua kitu kilichotoka moja kwa moja kwenye udongo, kitu ambacho ni fresh, mwili wako ina uwezo wa kukimeng'enya hicho kitu kwa 100% na kukisambaza kwenye mwili kama dawa iende ikafanye kazi. Kama vile chakula unapokula, umechukua mihogo ukaichemsha, alafu ukaiipua ile mihogo ukaanza kula. Ile mihogo inaenda 100% kwenye mwili wako, kwa sababu ni kitu kimetoka wapi? Kimetoka kwenye ardhi direct kwenye mwili wako. Lakini kitu kinapochukuliwa kwenda kiwandani, kuna namna haya madawa yanatengenezwa, yana namna fulani kama ya plastiki hivi, na mwili wako haujaumbwa kumeng'enya plastiki. Ile digestion system haija, mwili wako Mungu hakuumba uweze kumeng'enya nini kitu ambacho ni mpira. Lakini hizi dawa zina namna fulani kama ya mpira hivi na yale makemiko na nini na hivyo. Kwa ndio maana unasisitizwa kwamba turudi kwenye asili. Bustani ya Edeni hakukuwa na dawa za viwandani. No, kulikuwa tuna mitishamba. Turudi kwenye asili. Kwenye bustani ya Edeni hakukuwa na mbegu hizi za kisasa. No, ni mbegu za asili ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba. Wao wamefungia mbegu kule kwao za asili, alafu wanatuletea mbegu walizozitengeneza maabara. Na unaambiwa eti mbegu zile za asili wameenda kuzifungia sijui wapi, ili in case kukitokea gharika kama iliyotokea wakati wa Nuhu, basi kizazi kitakachokuja kiwe na mbegu. Ni uongo tu, ni mipango ya kuondoa watu weusi duniani. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi na wewe tuwe makini sana sana. Nikushukuru sana mwana IBM Channel Kwa kuendelea kunifuatilia. Hapa ndipo mahali tunapokuwa tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na uzalendo pamoja na ukuu wa Mwafrika. Nakushukuru sana, asante.